Mr. Lover Rubber Dubber. Shout out to all shorties, beautiful, beautiful audience. I thank you for Samaris. Ebu shake, shake, oh, Samare, oh my days. These girls, they just amaze me.
Na wakishika flow bado wadunda, wana dunda dunda kadunda dunda kadunda dunda kadu, wana dunda dunda kadu.
Oh la la la, baby nitakupa moyo, nitakupa roho, yani mwili mzima, ningekupa gari, ningekupa do, ila mindo sina, ukizidi sana nitakupa roho, unibebe mzima, ukitaka haba tutajaza ndoo. Mi uvivu sina, natamani waishe la baby uvae. Natamani tupewe mbao tufike mbali.
Hub Radio Eldoret, tuning good vibe. Chimbuko la wanahabari wa kizazi kipya.
A very good morning and welcome to our news bulletin at 10 with me, Yamara Sandra. And out to stop. A very good morning and welcome to our news bulletin at 10 with me, Yamara Sandra. And to our top stories today, in Murang'a County, two miners have been killed after gold mine collapse in Nyandiwa village, East Gem constituency, sparking fresh calls for improved safety measures and provision of protective equipment for small-scale miners. Jean Ogola has more.
Residents of Nyandiwa village in East Gem constituency, Siaya County, are mourning two miners who died after gold mine collapsed.
Tulikuwa tunafanya kazi, tulisikia sauti baadaye tukawaita waliokuwa karibu ili wakuje watusaidie tuone inachotokea. Tukiingia huko chini tukapata kama wawili wamezikwa na mchanga.
Witnesses say the victims could not be rescued in time due to lack of proper rescue equipment. Following the tragedy, Barkalare Artisanal Miners Association Chairman Maurice Otieno has urged the national and county government to support small-scale miners by providing basic safety equipment.
Serikali kama wanaweza kusaidia sisi na helmets na gloves na gumboots ya kufanya hii kazi.
Reporting for HUBZ Radio, I'm Ogola Jin.
Moving on, in Murang'a County, Governor Irungu Kang'ata claimed his driver was shot during the Linda Mwananchi tour in Nyandarua and Laikipia counties amid heightened political tensions ahead of the Ol Kalou by-election. Lilian Chemtai reports.
According to Governor Irungu Kang'ata, the violence began after their convoy came under attack outside an AIPCA church before his driver, Gitari, sustained a gunshot wound. Kang'ata says the bullet remains lodged in the driver's chest. He also claimed his vehicle was blocked and confiscated during the confrontation.
Today we came here to Ol Kalou and also Nyahururu town. We were first stoned while in church, AIPCA. My vehicle was blocked. It was also confiscated by goons. My driver was injured by police. There was a shooting incident where he was shot. He is currently in hospital. He has a bullet lodged in his chest. We are yet to ascertain whether it's a live bullet or a rubber bullet. And he is completely immobilized. It's very unfortunate. We came here in peace. We don't carry anything.
The incident comes as political campaigns intensify ahead of the Thursday's Ol Kalou by-election. Police are yet to issue a detailed account of the circumstances surrounding the shooting. Reporting for HUBZ Radio, I am Lilian Chemtai.
And in Nakuru County, fires gutted parts of Jomo Kenyatta Boys High School in Bahati, destroying school property of unknown value. Reports indicate the blaze followed suspected student unrest, with video from the scene showing flames engulfing several school buildings as thick smoke filled the sky. Firefighters and police officers were dispatched to contain the fire and secure the school compound. No injuries or fatalities has been reported yet. Authorities have launched investigations to establish the cause of the fire and assess the extent of the damage. Turning to our segments today, we begin with business, where the latest developments in the economy, markets and trade continue to shape livelihoods and invest decisions. Mercy Otieno takes us through.
Good morning and welcome to our business news. Kenya's economic growth outlook has been revised downwards after the World Bank lowered the country's 2026 growth forecast to 4.3% from an earlier estimate of 4.4%. The lender attributes the revision to continued global economic uncertainty, high energy prices, and slower private sector investment. However, it notes the stable inflation, a stronger Kenya shilling, improved agricultural output, and steady domestic demand are expected to support economic activity in the months ahead. Meanwhile, the government has taken a major step towards long-term economic stability after President William Ruto signed the Kenya Sovereign Wealth Fund into law. The fund is expected to mobilize resources from strategic development projects, build national savings, reduce dependence on borrowing, and help shield the economic against future financial shocks. The government says the initiative will also promote sustainable economic growth for future generations. In other business news, households as well as businesses should expect higher electricity bills this month after new power charges took effect under the latest tariffs approved by the Energy and Petroleum Regulatory Authority. The adjustments are expected to push up the cost of living while increasing operating expenses for manufacturers, traders, and other businesses. Industry players have called for measures to caution consumers and improve energy affordability. And economists say Kenya's long-term economic outlook remains positive if the country continues to implement sound fiscal policies, attract private investment, and strengthen key sectors such as agriculture, manufacturing, and infrastructure. They say maintaining macroeconomic stability and creating a conducive business environment will be critical in boosting investor confidence, creating jobs, and supporting sustained economic growth. That concludes our business news today. I am Mercy Otieno.
Turning to health, experts continue to highlight issues affecting the well-being of Kenyans. Sonia Michelle with the updates.
Good morning and welcome to our health updates. And today we are going to talk about tuberculosis. I am Sonia Michelle. Tuberculosis, commonly known as TB, is an infectious disease that mainly affects the lungs and spread through the air when an infected person coughs, sneezes, or talks. Despite being preventable and curable, TB remains a major health concern in many countries. Common symptoms include a persistent cough lasting more than 2 weeks, fever, night sweats, weight loss, and fatigue. Delaying treatment can lead to serious complications and increase the risk of spreading the disease to others. We are urging the public to seek early testing whenever these symptoms appear. We also urge them of the importance of completing prescribed medication, maintaining good nutrition, and avoiding tobacco use to help prevent and control the disease. And that was our health report here at HUBZ Media. Continue to stay tuned for these reports and many more in all our social media platforms as HUBZ Media and in our website at www.hubzmedia.africa. Thank you for listening and have a fantabulous week.
And that brings us to the end of our 10 o'clock news bulletin. I am Yamara Sandra. Have a productive Monday.
HUBZ Radio Eldoret, tuning good vibes, chimbuko la wanahabari wa kizazi kipya.
HUBZ Radio, tuning good vibes.
Staring at an empty glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. See how when you close your eyes, maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. Oh, oh. 'Cause you only need the light when it's burning low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Oh, oh. Only know you've been high when you're feeling low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Oh. Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. Love comes slow and it goes so fast. Oh baby, yeah, you see her when you go to sleep. Never to touch and never to keep. 'Cause you miss her so much and you dive too deep. Oh yes, 'cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. You let her go. Oh, only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. You let her go. And you let her go. And you let her go. And you let her go. Why did you? You let her go. You let her go. You let her go. Oh, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Oh, oh, oh. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Oh, yeah. Oh, you only need the light when it's burning low. And you only miss the sun when it starts to snow. And you only know you love her when you let her go. Oh, oh, oh. Only know you've been high when you're feeling low.
Only hate the road when you're missing home. And only know you love her, you love her, you love her, you love her. You let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Oh yeah, when you let her go.
Skanking, grooving, hallelujah. Yeah. Skanking, grooving, help me, Jah Jah. Yeah. Skanking, grooving, under pressure. Yeah, skanking, grooving. Yeah. Under the pressures of a life and it tough. No stay down, mama, time fi get up. No bother with the down, full style, strictly up, full vibes. I pick it up when the bills, them, the rent and the mortgage due. Yeah. Yeah. When me chalice, when your best friends are gone and it's only you. Yeah. Light up a split, turn up the music. Skanking sweet. Everybody wanna feel like free. Forget your troubles and rock with me. You know feel a reggae music sweet, yeah, yeah, yeah. Skanking sweet. Everybody wanna feel like free. Forget your troubles and rock with me. You know feel a reggae music sweet, yeah, yeah, yeah. Skanking sweet. For every pain there's a melody, yeah. For every trouble there's a harmony that brings everything together. So make we sing together. And who said life no order? And every man got their struggle. I begging you help me, Lord, and let me overcome my troubles. Skanking sweet, yeah. Everybody wanna feel like free. Forget your troubles and rock with me. You know feel a reggae music sweet, yeah, yeah. Skanking sweet. Everybody wanna feel like free. Forget your troubles and rock with me. You know feel a reggae music sweet, yeah. Skanking sweet. We skanking till our morning come. Until the day when my troubles are done. Hallelujah. We're grooving in our Jah. We're grooving all my troubles away. Skanking. Everybody wanna feel like forget the troubles and the rock with me. You know feel a reggae music sweet, yeah, yeah. Skanking sweet. Everybody wanna feel like we. Forget the troubles and the rock with me. You know feel a reggae music sweet, yeah, skanking sweet.
So skanking,
everybody wanna feel like we. Forget the troubles and the rock with me.
Skanking,
you know feel a reggae music sweet.
Yeah, body, body, skanking sweet. Everybody was skanking sweet.
Body,
body was skanking sweet. Daddy, body was skanking sweet. Yeah.
I'm gonna be skanking. I wanna be skanking. I'm gonna be skanking. I'm gonna be skanking. Whoa.
Your online radio. The new online radio that makes you happy.
HUBZ Radio. Tuning good vibes.
All-time favorites.
Bwe Meja, Na huu Balozi Esther ni nani? Madi, eh? You need to chill out on this liking all the shorties pictures, eh? Na we Kora, eh? I see you, my nigga. I see you. Na kwani ile council ni council ya mafisi? Kwani tabia ilianzia wapi? Eh?
Ilianza na ka selfie, double tap, niko na TBT, double tap, akapiga screenshots ya like, double tap, pia mimi nika like, double tap. Ilianza na ka selfie, double tap, niko na TBT, double tap, akapiga screenshots ya like, double tap, pia mimi nika like, double tap. Ilianza na ka selfie, nika double tap, akanibamba tukaenda WhatsApp. My late night tulikuwa tuna chat, anatuma mapicha niko zile chap chap. Baby girl nataka tu link up. Kesho yake yap vile alifika alikuwa ameiva kwa zile picha. Jokes kidogo akaanza kutabasamu, akanikaribia tukapiga na munju, ikatubamba ikienda kuingia usiku. Kabla atoke tukapiga ka selfie, akeka Instagram nika double tap. Ilianza na ka selfie, double tap, niko na TBT, double tap, akapiga screenshots ya like, double tap, pia mimi nika like, double tap. Ilianza na ka selfie, double tap, niko na TBT, double tap, akapiga screenshots ya like, double tap, pia mimi nika like, double tap.
Oh me lordy, call the police. I like the selfie but I love the body. Lazima tap tap kwa picha ya rasa. Insta video vile una track. Si nimenoki picha yako na koki. Pia TBT ukiwa tukatoi. And a nigga gotta slide in the DM. And you know I like to chat in the PM. And I know some niggas thirsty kidogo. Joe Mushiri always liking the photos, but you send me DMs when I want it. I don't have to say nothing on the comments.
Hey. Ilianza na ka selfie, double tap, niko na TBT, double tap, akapiga screenshots ya like, double tap, pia mimi nika like, double tap. Ilianza na ka selfie, double tap, niko na TBT, double tap, akapiga screenshots ya like, double tap, pia mimi nika like, double tap.
Smile, pause, pause, cheese, click, damn, now that's a picture. Instagram hashtag no filter. Tag a friend, tag a hater, tag a stranger. Cause when it comes to Instagram, I'm an addict. Addict. Looking through your pictures in this traffic. You got a fat hat, I double tap that. A cute face, nice waist, that's a screen grab. A pic of you in 98, that's a throwback. And I'm still looking at you like I would hit that. So look at me, I'm her MCM. Cause a nigga stay fly like he KLM. Holla.
Ilianza na ka selfie, double tap, niko na TBT, double tap, akapiga screenshots ya like, double tap, pia mimi nika like, double tap. Ilianza na ka selfie, double tap, niko na TBT, double tap, akapiga screenshots ya like, double tap, pia mimi nika like, double tap.
Yeah.
Big beat, big beat.
When me drop it down low on the floor, yeah, that's what you prefer. Put your money where your mouth on there, yeah, that's what me prefer. Set it, pick up, set it, pick up. When me set it, you have it, pick up. So when me set it, you have it, pick up. Si mzima, who got the keys tumebima. Ukisikia kimjonkozo unajua nkuririma. Female Benzema.
Yo, what's up? Hub Radio Eldoret, tuning good vibe. Chimbuko la wanahabari wa kizazi kipya.
Naam. Ni saa 7 mchana majira ya Afrika Mashariki, mpenzi msikilizaji na hata mtazamaji wa Hubs Radio, stesheni inayozidi kuvuma kwa kuwa chimbuko la wanahabari wa kizazi kipya. Ari na fahari tunayo kwa kujuza habari, na si habari tu bali ni matukio na kadri yanavyozidi kutokea humu nchini. Tunasema si bora habari bali ni habari kwa ubora wake. Na kumbuka kwamba habari hizi zinakufikia moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Hubs Radio, na tovuti yetu ya www.hubzmedia.africa na vile vile Hubs Online Radio. Jina langu ni John Ayodi. Hujambo na karibu.
Mwanzo kabisa, katika wakati ambao juhudi za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi zinaongezeka, baadhi ya wananchi wamegeuza uhifadhi wa mazingira kwa fursa ya kujipatia riziki. Jijini Eldoret, Daniel Ndege anaendesha kitalu chake cha miche kinachompa kipato huku akichangia kuongoza uto wa miti. Mwanahabari wetu Violet Akinyi ana taarifa hiyo zaidi.
Majina ni Daniel Ndege, mimi ni mkazi wa hapa Uasin Gishu na nafanya biashara hii ya miche ya mboga, miche ya matunda, miti ya kawaida ya kienyeji na miti ambayo ni exotic.
Katika kitalu chake kilicho katikati ya jiji, Daniel Ndege huzalisha miche ya miti ya asili na ya kigeni, miti ya matunda, maua pamoja na mboga. Anasema alianza biashara hiyo kutokana na mapenzi yake ya kuhifadhi mazingira, lakini leo imekuwa chanzo kikuu cha kipato kwa familia yake.
Mwanzo imenisaidia kulipa fees ya watoto na watoto kadhaa, imenisaidia kulipa fees, imenisaidia kujenga na nyumba yangu ambayo ni permanent house. Nimejenga kupitia katika kazi hii. So mimi kwa upande wangu naona ni ina umuhimu zaidi mbali na kazi ya kuajiriwa.
Ndege huandaa miche mapema kabla ya kuanza kwa misimu ya upandaji ili wakulima wapate miche kwa wakati unaohitajika.
Miche hizi za mboga unakuta wakati mvua inapokuja wakulima wengi wanatafuta miche ya mboga, lakini sasa wanatafuta mbegu pale dukani waenda wapande, inachukua kipindi kirefu kabla waweze kupata mboga moja kwa moja kutoka shambani. So mimi hufanya kwamba kuitengeneza iwe tayari, iwapo mvua inakuja ipate kwamba miche ziko tayari katika upanzi. So nawatengenezea iwe tayari, wanapohitaji ipo tayari, wanakuja kuchukua moja kwa moja na kwenda kupanda.
Hata hivyo, anasema mabadiliko ya tabia nchi na mvua zisizotabirika vimeendelea kuathiri biashara hiyo.
Challenge ambayo inakuwa wakati mwingine, wakati hakuja nyesha ndio unapata kwamba kunakuwa na hiyo changamoto kidogo ya miche, ya miti haswa, hasa miti za kienyeji na hizo miti zingine, unakuta kwamba wakulima wanaogopa kunyunyizia maji, wanasubiri pindi inaponyesha ndio wanakuja kuinunua. So tunakuwa na challenge kidogo wakati kuna mvua inapotea inachukua kipindi kirefu ndio waje kuichukua.
Sasa anatoa wito kwa serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa kuwaunga mkono waendeshaji wadogo wa vitalu vya miche kupitia mafunzo, ufadhili na uboreshaji wa upatikanaji wa maji.
Kwa upande wa serikali tujapata usaidizi haswa, na ukiangalia kwa upande mwingine sisi ni kama tunasukuma gurudumu ya kutunza mazingira. So hata ombi langu ilikuwa ni kwa serikali kwamba serikali ya kaunti pamoja na serikali ya kitaifa iweze kuchukua juhudi ya kusaidia wakulima hao ambao ni wadogo kama sisi kuweza kuendesha jukumu hii muhimu ya ujenzi wa taifa, kwa sababu unaona miche inasaidia pakubwa sana katika kutunza mazingira na katika kutengeneza mazingira yetu iweze kuwa safi.
Anasisitiza kuwa wakiwezeshwa watachangia kwa kiasi kikubwa zaidi katika kuongeza uoto kwa miti na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Nikiripotia Hubs Radio Eldoret, mimi ni Violet Akinyi.
Kando na hayo, wachimbaji wawili wamepoteza maisha baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka katika kijiji cha Nyandima, eneo bunge la Gem Mashariki, kaunti ya Siaya. Tukio hilo limezua wito mpya wa kuimarisha hatua za usalama wa kutolewa kwa vifaa vya kujikinga kwa wachimbaji. Mwanahabari wetu Anthony Mamuli na taarifa hiyo kwa kina.
Vijana wenye tuko na hapa Barkalare tusife moyo, na hii si mwisho wa safari.
Wakazi wa kijiji cha Nyandiwa katika eneo bunge la East Gem, kaunti ya Siaya, wanaomboleza wachimbaji wawili waliopoteza maisha baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka.
Wenye wametuacha wametuacha, but sisi tung'ang'ane kujituma ili tusonge mbele kama vijana.
Tulisikia sauti baadaye tukawaita waliokuwa karibu ili wakuje watusaidie tuone inachotokea.
Serikali kama wanaweza kusaidia sisi na helmets na gloves na gumboots ya kufanya hii kazi.
Kufuatia mkasa huo, mwenyekiti wa chama cha wachimbaji migodi cha Barkalare Artisanal Miners Association, Maurice Otieno, ameisihi serikali ya kitaifa na ya kaunti kutoa msaada kwa wachimbaji migodi kwa kuwapatia vifaa muhimu vya usalama ili kuepuka majanga kama haya katika siku zijazo. Nikiripotia Hubs Radio, jina langu ni Anthony Mamuli.
Tuelekee Brazil ambapo bingwa wa mbio za masafa marefu kunradhi Eliud Kipchoge ametunukiwa heshima maalum nchini Brazil baada ya alama ya mguu wake kuhifadhiwa katika hifadhi ya Parque Harmonia jijini Porto Alegre. Mwanahabari wetu Zuriel Midambo ametuandalia mengi kuhusiana na hayo.
Safari ya mafanikio ya Eliud Kipchoge imeendelea kuandika historia. Katika safari yake nchini Brazil, ametunukiwa heshima ya kipekee kwa kuweka alama ya mguu wake katika lango la hifadhi ya Parque Harmonia jijini Porto Alegre. Hatua hii imelenga kutambua mchango wa mwanariadha huyu ambaye kwa miaka mingi amekuwa mfano wa ubora, nidhamu na kujituma katika mbio za masafa marefu. Kipchoge ambaye ni mshindi wa medali mbili za dhahabu za Olimpiki kwenye mbio ya masafa marefu, pia alijizolea sifa duniani mwaka wa 2019 alipokuwa mtu wa kwanza kukamilisha mbio za kilomita 42 kwa muda usiozidi saa 2 katika majaribio maalum ya saa 1 na dakika 59. Kwa wengi, heshima hiyo si tu ya kutambua ushindi wake uwanjani, bali pia mchango wake katika kuhamasisha kizazi kipya cha wanariadha na kuendelea kuitangaza Kenya kama kitovu cha vipaji vya riadha duniani. Kutoka Porto Alegre, Brazil, alama ya mguu wa Kipchoge sasa itasalia kuwa kumbukumbu ya kudumu ya mwanariadha ambaye ameacha nyayo zisizofutika katika historia ya michezo. Nikiripotia HUBZ Radio Eldoret, mimi ni Zuriel Midambo.
Kwingineko, baada ya kipindi cha changamoto zilizotikisa shughuli za masomo, Chuo cha Kitaifa cha Ollessos sasa kimerejelea katika hali ya kawaida, huku uongozi mpya ukisifiwa kwa kurejesha utulivu na mazingira bora ya masomo. Mwanahabari wetu Michael Akinyi ana mengi kuhusiana na hayo.
Akizungumza katika kipindi cha The Arena Show, rais wa wanafunzi Bwana Edward Tobias alisema kuwa shughuli zote za chuo zinaendelea vizuri chini ya uongozi wa mkuu mpya wa chuo Dr. John Ogola.
Ollessos National Polytechnic is fully operational under the new leadership of Dr. Akola and the current president, who is known as Eddie. Sahi tumenyorosha Ollessos. There's a time that Ollessos had problem. Our school was marked by a concern regarding of the lack of transparency in the school.
Alisema masomo yanaendelea kulingana na ratiba, wanafunzi wamerejea kikamilifu kwenye programu zao za masomo na mazingira ya kujifunzia yameimarika kwa kiwango kikubwa. Bwana Edward alieleza kuwa kurejea kwa utulivu kumetokana na ushirikiano wa karibu kati ya uongozi wa chuo, waathiri, wafanyikazi wasio wa kufundisha pamoja na viongozi wa wanafunzi. Alisema mazungumzo ya wazi na ushirikiano yamechangia kutatua changamoto zilizokuwa zikitatiza shughuli za masomo hapo awali. Aidha, aliwahakikishia wanafunzi kuwa uongozi wa chuo umejizatiti kuimarisha nidhamu, uwazi na ustawi wa wanafunzi huku ukihakikisha kuwa shughuli za masomo zinaendelea bila usumbufu. Rais huyo wa wanafunzi aliwataka wanafunzi kuendelea kudumisha amani, kuheshimu kanuni za chuo na kushirikiana na uongozi ili kulinda utulivu unaoshuhudiwa kwa sasa. Aliongeza kuwa ana imani kuwa chini ya uongozi wa Daktari John Ogola, Chuo cha Kitaifa cha Ollessos kitaendelea kutoa mazingira bora ya kujifunzia na kufanikisha maendeleo makubwa zaidi katika taaluma na uendeshaji wa taasisi.
The Ollessos National Polytechnic is fully operational.
Nikiripotia HUBZ Radio, jina langu ni Michael Akinyi.
Na kwenye makala yetu maalum ya HUBZ Radio tunaanza na makala ya afya ambapo mwanahabari wetu Sonia Michelle ametuandalia yafuatayo.
Hujambo na karibu katika taarifa zetu za afya. Leo tutazungumzia kuhusu kifua kikuu maarufu kama TB. Mimi ni Sonia Michelle. Kifua kikuu ni ugonjwa wa kuambukiza ambao huathiri zaidi mapafu na husambaa hewani wakati mtu aliyeambukizwa anapokohoa, kupiga chafya au kuzungumza. Licha ya kwamba ugonjwa huu unaweza kuzuilika na kutibika, bado ni changamoto kubwa ya afya katika nchi nyingi. Dalili za kawaida za kifua kikuu ni pamoja na kikohozi kinachoendelea kwa zaidi ya wiki 2, homa, kutokwa jasho usiku, kupungua uzito na uchovu wa mwili. Kuchelewa kutafuta matibabu kunaweza kusababisha madhara makubwa na kuongeza hatari ya kueneza ugonjwa huo kwa watu wengine. Tunawahimiza wananchi kufanyiwa vipimo mapema wanapoanza kuonyesha dalili hizi. Pia tunasisitiza umuhimu wa kukamilisha dozi ya dawa kama ilivyoelekezwa na wahudumu wa afya, kula lishe bora na kuepuka matumizi ya tumbaku ili kusaidia kuzuia na kudhibiti ugonjwa huu. Na hizo ndizo taarifa za afya tulizokuandalia kwenye dawati letu hapa HUBZ Radio. Endelea kufuatilia taarifa hizi na nyingine kupitia kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kama HUBZ Media pamoja na tovuti yetu ya www.hubzmedia.africa. Muwe na siku njema.
Na kwenye kapu letu la biashara, mwanahabari wetu Masi Awor ametupangia mengi kwenye uwanja huo.
Jambo na karibu katika habari za biashara. Benki ya Dunia imepunguza makadirio ya ukuaji wa uchumi wa Kenya kwa mwaka wa 2026 kutoka asilimia 4.4 hadi asilimia 4.3. Taasisi hiyo inasema mabadiliko hayo yamesababishwa na hali isiyo imara ya uchumi wa dunia, gharama ya juu ya nishati na uwekezaji mdogo wa sekta binafsi. Hata hivyo, mzunguko dhabiti wa bei, shilingi imara na uzalishaji mzuri wa kilimo vinatarajiwa kuimarisha shughuli za kiuchumi. Wakati huo huo, Rais William Ruto ametia saini sheria ya hazina ya utajiri wa taifa. Serikali inasema hazina hiyo itasaidia kufadhili miradi ya maendeleo, kuongeza akiba ya taifa, kupunguza utegemezi wa mikopo na kuimarisha ustahimilivu wa uchumi dhidi ya misukosuko ya baadaye. Katika habari nyingine za biashara, wananchi pamoja na wafanyabiashara wanatarajiwa kulipa gharama zaidi za umeme baada ya kuanza kutekelezwa kwa ada mpya. Wadau wa biashara wanaonya kuwa hatua hiyo itaongeza gharama ya maisha na uendeshaji wa biashara, huku wakitaka hatua za kupunguza athari za ongezeko hilo kwa wananchi. Aidha, mustakabali wa uchumi wa Kenya unaendelea kuwa wa matumaini iwapo nchi itaendelea kutekeleza sera imara za kifedha na kuvutia uwekezaji zaidi. Hatua hizo zinatazamiwa kuchochea ukuaji endelevu wa uchumi na kuongeza fursa za ajira. Hizo ndizo taarifa za biashara kwa leo. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi za biashara. Mimi ni Mercy Otieno.
Mwisho kabisa, nahodha wetu Yamara Sandra ana mengi kwenye ulingo wa spoti.
Karibu kwenye ulingo wa spoti, mimi ni Yamara Sandra. Kipa wa kimataifa wa Uswizi Yann Sommer anatarajiwa kujiunga na klabu ya Club Brugge baada ya pande zote kufikia makubaliano ya mkataba wa muda mfupi. Licha ya kipa huyo kulengwa macho na klabu zingine, amelenga na kuamua kujiunga na klabu hiyo ya Ubelgiji. Wakati huo huo, Arsenal inaendelea kusubiri uamuzi wa mwisho wa Leandro Trossard kuhusu uwezekano wake kuhamia timu ya Besiktas. Hatua hiyo itafungua nafasi kwa klabu hiyo ya London kumsajili winga mpya. Tukisalia kwa wanabunduki, Christos Tzolis ameonyesha nia ya kujiunga na Arsenal na ameweka pembeni ofa nyingine akisubiri maamuzi ya klabu hiyo. Kando na nia Tzolis, Morgan Rogers bado ndiye analengwa zaidi na Arsenal katika mpango tofauti wa kuimarisha kikosi kuelekea msimu mpya. Na katika kombe la dunia, hatua ya nusu fainali sasa imekamilika, Ufaransa ikifuzu kuvaana na Uhispania siku ya Jumanne, Uingereza ikijikita kugwarana bega na Argentina siku ya Jumatano. Washindi wa mechi hizo mbili watapatana kwenye fainali ya michuano hiyo itakayochezwa siku ya Jumapili tarehe 19. Hayo ndio tuliyokuandalia katika dawati ya ulingo wa sport ndani ya Hubs Radio. Mimi ni Yamara Sandra.
Kufikia hapo sina la ziada ila kuwatakia wiki njema yenye mafanikio na baraka. Kila uchao ukiamka piga dua na uamke na asante. Kwa niaba ya timu nzima ya habari tunakushukuru kwa kuandamana nasi mpaka mwisho. Jina langu ni John Ayodi. Kwa heri.
Hubs Radio Eldoret, tuning good vibes, chimbuko la wanahabari wa kizazi kipya.
HUBZ Radio, tuning good vibes.
Favorites.